Habari, karibu katika tutorials za kutengeneza website. Hii ikiwa ni mwendelezo wa pale tulipoishia. Katika video iliyopita nilielekeza jinsi ya kuweka list navigation kwenye website yako. Leo nimekuja na kitu kingine, jinsi ya kuweka table kwenye website yako. Sasa hapa nitaelekeza jinsi ya kuweka table mpya kwenye website. Kwa hiyo tutaanza kwa kutengeneza faili jingine ambalo hili faili nitalita table. Kwa hiyo hapa hivi nitaita table for result. Table for results kama hivyo, lakini ni nini? HTML. Kwa extension lazima iwe HTML, kwa .html. Kwa hiyo nitalisave hapa hivi. Okay, kwa hiyo nishatengeneza tayari. Hili hapa naweza nikalifunga. Kwa hiyo unapokuwa unaanza na doc type kama kawaida, lakini kwa kuokoa muda mimi nitaanza na HTML kwa sababu hii hapa inanirahisishia. Nikianza hivi inaleta startup moja kwa moja. Kwa hiyo hapa nitaanza kuandika table maybe, kwa sababu hapa na deal na table, nitaandika table. Hiyo ni title ambayo ita display kwa juu pale. Baada hapo kwenye heading, kwenye body ndo nitaanza kuweka table, kwa sababu inabidi nionyeshe kwamba table ni nini, ni table ya nini. Kwa hiyo nitaweka heading, labda heading 4, kwamba maybe table results kama hivyo, table for results. Alafu baada ya hapo nitaanza kuandika sasa hiyo table yangu. Hapa hivi nitaanza kuandika table kama hivyo. Unapokuwa unatengeneza table ni muhimu kujua kwamba una row ngapi na column ngapi. Tukiangalia hii table yangu hapa niliyotengeneza, nina row ya kwanza hii hapa, ambapo row ya kwanza hii imeelezea kwamba kuna kama heading. Kwa hiyo kuna subject, kuna marks, alafu kuna grades. Alafu pia kuna row ya pili ambayo nimeanza kuweka subject kwamba kuna physics, kuna row ya physics, kuna row ya chemistry na kuna row ya nini, ya mathematics. Unaona? Pia kuna column. Column ya kwanza ni hii hapa ya subject, inashuka chini. Column ya pili ni hapa ya marks na column ya tatu ni ya grades. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa hivi vitu vya muhimu. Kwa hiyo unapoanza hapa hivi, unapoanza na table, inabidi pia uweke attribute ya kujulisha kwamba table yako ina border ya namna gani. Ukicheki hapa hivi kuna border hii hapa ambayo ni solid. Kwa hiyo kwenye border hapa hivi, table border, nitaweka hiyo attribute ya border ambayo labda unaweza kuweka yoyote ambayo unahitaji. Mimi nimechagua tatu. Pia unaweza kuweka attribute nyingine, kwa mfano cell spacing, cell padding. Unaweza kuweka cell padding. Cell padding ina maana gani? Kwamba usianzie mwanzo, yani kuwe na space kabla hujaweka hiyo title yako. Kwa hiyo cell padding hapa naweza kuweka 10. Unaweza ukachagua yoyote ambayo unahitaji. Pia unaweza kuweka width, kwamba table yako hiyo ina width ya ukubwa gani, ya size gani, kuanzia hapa mpaka hapa. Hiyo ndio ina define nini, width. Kwa hiyo width mimi naweza nikaweka kwamba nataka table yangu iwe na width ya maybe 100, 100, si ndio? Alafu pia height iwe ngapi? Height iwe 150, yeah, kama hivyo. Unaiwekea kwenye quotation marks kama hivyo, za uandishi. Aha, hivyo yani. Kwa hiyo baada ya hapo ukishaandika hizi attributes pamoja na table, unaweza ukaanza kuweka data sasa. Kwa hiyo naanza na hii, naanza na row ya kwanza. Hapa ni row ya subject. Kwa hiyo hapa hivi nitaanza na table row. Table row ya kwanza ambayo ina data ngapi? Ina data tatu. Data ya kwanza ni subject, data ya pili ni marks, data ya tatu nini? Ni grade. Kwa hiyo nitaziandika zote hapo hivi. Kwa hiyo kwenye hii row ya kwanza, hapa hivi nitaandika table data tatu. Kwa hiyo nitakuwa na table data ya kwanza. Ili kwa muda ngoja nizicopy afu nizipaste. Copy, paste.
Nina table data ngapi? Tatu. Kwa hiyo table data ya kwanza ni subject, ya pili ni marks na ya tatu nini? Ni grades. Kwa hiyo hapa hivi table data ya kwanza nitaandika subject, si ndio? Subject kama hivyo. Alafu ya pili nitaweka nini? Marks. Alafu ya tatu ni nini? Ni grade. Grade. Sawa? Unaweka grade. Haya, baada hapo utaanza kuweka sasa kwamba subject unaweka marks yake, unaweka pia na grade. Unaona? Kwa hiyo nitaicopy pia hii hapa kwamba hii ni row ya kwanza ambayo ni subject, row ya pili ni physics na row ya tatu ni chemistry na kuendelea. Kwa hiyo nitacopy hii hapa jinsi ilivyo, nitaipaste kwa hapa chini. Unaona? Nikipaste hapa chini, sasa nipo kwenye row ya pili. Row ya kwanza nishamaliza. Row ya pili sasa ni physics. Kwa hiyo naanza sasa subject ni nini? Ni physics. Kwa hapa nitaandika nini? Physics. Aha, physics. Baada ya hapo kuna marks. Marks ni ngapi? Ni 56. Kwa hiyo baada ya kuandika marks nitaweka ngapi? 56. Unaweza kuweka yote of course. 56, unaweza kuweka 60. Sawa? Ehe, utakavyopenda mwenyewe. Grade kwa sababu 60 hapo, maybe 60 ni B. B plain. Kwa hiyo utaweka B plain. Baada hapo ushamaliza hiyo row ya nini? Ya physics. Unakuja row ya chemistry. Aha, kwa hiyo na penyewe na kwa sababu nimesha paste, nimesha copy, nitaipaste kwa hapa chini. Kwa hiyo nitapaste hapo hivi. Subject ni nini? Ni chemistry. Haya, kwa hapa nitaandika chemistry. Chemistry marks 72, marks labda 80. Grade ni B plus. Yeah, B plus. Aha. Nakuja row ya mwisho ambayo ni nini? Ni math. Na nyenye nita paste hapo. Kwa hapa nitaandika mathematics. Grade 88, 88. Max 88, alafu grade ni A. Kwa hiyo inakuwa ipo kama hiyo. Baada ya hapo uta control save. Uta save table yako. Kwa control save. Sasa nishamaliza. Baada ya hapo nitaenda kwenye folder langu, nitaangalia hiyo nini, hilo file la table. Kwa hiyo nikija kwenye website yangu hii hapo Mdaki Junior, kuna hii hapa table of results. Kwa hiyo nitaifungua hiyo table of nini, of result. Nikifungua ina load hapo hivi, itachukua muda lakini inakuja table. Unaona imeshakuja. Kwa hiyo subject imekuja kama nilivyoandika hapa hivi. Kwamba subject ni ngoja nielekeze kwa nani. Ipo subject hiyo hapo tayari. Physics hiyo hapo. Chemistry hiyo hapo 80. Chemistry, yeah, chemistry 80. Mathematics ni ngapi? 88 ambayo ni A. Pia unaweza kuongezea vitu vingine. Unaweza ukasema kwamba kwenye hii hapa heading hiyo bold. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye nini? Kwenye heading hapa hivi ambayo ni row ya kwanza kabisa. Hii row ya kwanza ndio ina define heading. Kwa hiyo hapa kwenye subject naweza nikasema labda ni bold hapa. Iwe bold. Kwa hiyo huku nita close bold. Zote hizi unaziweka ziwe bold kwa sababu unataka title yako ionekane tofauti na marks hizo hapo. Kwa hiyo hapo bold, bold. Hii ni element ya kubold. Baada ya hapo ukishamaliza una save. Ukisha save unakuja ku refresh sasa uone kama effect zimetokea. Kwa hiyo nikija niki refresh hapa hivi. Unaona. Kwa hiyo hapo umebold, subject imekuwa bolded, physics, chemistry na mathematics. Mpaka hapo ndo mwisho wa tutorial video hii. Kuwa na mimi katika video inayofuata ambapo nitaelekeza jinsi kuweka element nyingine kwenye website. Asante na endelea kuwa na mimi. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwenye channel yangu ya YouTube uweze kupata video tofauti tofauti Na upate maujuzi zaidi. Asante na tukutane tena.